Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo nyumbani kwa Mama Hadija bana, japokuwa usishangae kumuona sana Mama Hasani yupo hapa nyumbani. Ni muda mrefu kidogo anaonekana hapa, lakini hatujui nini kinachoendelea. Twende tuwasikilize bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mpo? Mko poa?
Tupo kama unavyotuona.
Kama unavyotuona hapa tumejaa tele.
Mmejaa wapi? Mmepungua? Naona mawazo yanawatesa sana ni. Shida nini?
Mawazo ya nini?
Hasa mimi na mawazo
Hauna mawazo? Sasa hizi naona kidogo ukaribu sana jamani, ukaribu sana, ukaribu sana. Shida nini?
kawaida tu ya maisha, kupendana kawaida, tunapendana, kwa nini tusipendane?
Mnapendana?
Ukiona watu wamekaa wawili ujue kuna maelewano na mapenzi yapo.
Anyway, tusiwarudishe nyuma sana tukaanza kuwakumbushia unakumbuka kipindi kile? Au tuwarudishe?
Itakuwa sasa mambo yako unayataka sasa hayo.
Unataka kuanza upya?
Unakumbuka kipindi kile umechukua mwiko ukatoka nao mlangoni unaambia tena Mama Hasani, Mama Hasani, Mama Hasani.
Haya ya kuhusu mtangazaji, tuendelee na maisha yanaendelea.
Bana, sisi bana Mama Hadija kilichotuleta hapa kwako ni kutaka kujua ukaribu wenu na Mama Hasani bana. Nimeona wewe na familia yako saizi mko karibu sana na Mama Hasani. Hata watazamaji pia naamini wapo waliofurahi. Kidogo sana naona migogoro inaenda kuisha sasa. Kidogo naona jamii inaenda kuishi vizuri au kuna kitu kimepangwa kuja kutokea baadaye.
Hakuna kitu kinachopangwa kuja kutokea baadaye. Sisi tumeamua kukaa kuelewana. Nimemwambia aje hapa kwangu kwa sababu mimi sasa hivi hali yangu sio nzuri kiafya na umwaumwa, ndio nimemwambia aje hapa anamsaidia saidia.
Kwamba unataka kusema saizi wewe unaumwa?
Naumwa ndio maana naona nimepooza pooza hivi, sipo sawa.
Unaumwa nini?
Maradhi tu ya kawaida, pressure hii.
Ushaenda kupima hospitalini?
Nimeenda hospitalini maana nikaona na pressure.
Ah, kumbe na wago unaenda hospitalini bwana. Hospitali gani, Mwanarumango au hizi za kwetu hizi za kwetu hizi?
Hasa kama pressure unaenda kupima wapi? Kaso hospitali.
Nyewe mna vipimo vyenu special bana na inajulikana kabisa. Okay, baada ya kupima unaendeleaje sasa? Kuna labda madawa ulipewa yanakusaidiaje mpaka saa hizi?
Natumia dawa, naendelea tu vizuri mpaka leo mmekuja, naweza kuongea na nyie kidogo na afadhali.
Na mhudumu wako mkuu ni nani? Ni huyu Mama Hasani au ni mwanao Hadija?
Ni Masani na Hadija wapo hapa wanasaidizana.
Kwa Mama Hasani yeye anaingia saa hizi jikoni anapika chakula kwa ajili ya Mama Hadija.
Anapika tunakula wote, kama hivi mtukuta tunakaa wote. Tunabadilishana na mawazo, maisha yanaendelea.
Tunaona mmekaa, mnasema mnabadilishana mawazo. Labda unaweza mkashare na sisi na watazamaji pia. Yaani nyinyi mkikaa huwa mnajadili vitu gani labda?
Sasa vitu tunavyojadili sisi, tuje kuhadithia wewe mtazamaji yanakuhusu nini?
Yanakuhusu nini?
Kaa tuna mipango yetu.
Ipi tena? Ile ile ya kwenu au kuna mipango mingine mlionao saa hizi ya
Ya kibiashara.
Sasa hivi tuna mambo ya biashara, ndio maana unatuona Mama Hasani sasa hivi yupo hapa nyumbani.
kibiashara?
Tuna biashara zetu tunazofanya. Ndio maana unatukuta muda wote tuko wote.
Okay, siku za hapo nyuma kulikuwa na kamgogoro fulani hivi kati yako wewe na Mama Hasani, na ule mgogoro hatujui ulishaje na hatujui hata hatima ya ule mgogoro ilikuwaje. Mama Hasani alikuja kukuomba msamaha, ulimkatalia, lakini mwisho wa siku ulikubali kwa masharti kwamba unataka umpeleke kanisani. Sasa leo tunataka kujua ilikuwa kuwaje na mpaka saa hizi naona mko pamoja, unaweza kidogo kaelezea yani ilivyokuwa mpaka Mama Hasani anafikia hatua amekuja anakaa kwako na anapika chakula na mnakula wote kwa pamoja.
Kiukweli binadamu kaumbwa na roho ya kusahau, kwa sababu alinitendea kunitendea, ila na yeye akajisahau kuniona mimi fadhila zangu za mwanzo nilizomfanyia, yeye akaamua kunilipa mabaya. Hayo akayasahau, akakumbuka kwamba binadamu anatakiwa awe na kuomba msamaha, sio kama tu akifikwa na matatizo.
Huyu alifikwa na matatizo ndo akakumbuka kama mimi nipo duniani na naweza kumsaidia. Lakini anasema mimi narudije kwa Mama Hadija? Nikatanguliza msamaha na mimi nimemsamehe, na kwa sababu ya kumsamehe sisi bwana tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi. Na kama tumefanya mambo mengi, tumepitia katika mateso mbalimbali. Na haya mateso mwenyewe pia mwenyewe anajua alipoyapitia. Kwa hiyo mimi nikaona haina haja nimsikilize. Si watu wazima, tunatakiwa tusikilizane, tuelewane. Nimemsikiliza kaongea, na mimi nikaona ina haja gani tuendeleze mabifu. Bora nimsamehe, tukae chini tupange kitu. Kwa hiyo katika yote haya tuliongea, tumepitia msamaha na tukapata mwafaka, tufanye lipi. Mimi nikamshauri la kwangu na yeye akaniambia la kwake. Kwa hiyo naona tumeendana mawazo yetu. Kila mtu alikuwa nalo kichwani, tulivyoliweka mezani, kila mtu akasema basi tufanye hili.
Kwa hiyo kiroho safi mmesameana. Na mlikubaliana vipi labda baada ya kusameana?
Tumekubaliana tuna mpango wa biashara na ndio maana
Nje ya biashara, mwenzio alikuwa na matatizo yaliyomfanya mpaka akaja kuomba msamaha. Na ni matatizo makubwa sana. Sasa tunataka kujua sisi pamoja na watazamaji, umejipanga kumsaidia vipi, au tayari msha solve mgogoro na saizi yuko salama kabisa?
Tumesha solve mpaka namuona leo anakaa kwa amani hapa nyumbani kwangu. Ina maana hilo jambo tushaliweka sawa. Ndio maana unamuona yuko kwangu. Ingekuwa bado ana haha, hajapata mwafaka aina yoyote, lakini nishamsaidia hapo vya kutosha, ndio maana mpaka sasa hivi yupo. Na naendelea kumsaidia.
Kwa hiyo Nakumbuka option yake alikuwa anaomba umpeleke kule Mwanarumango. Na wewe ulipinga ukasema unampeleka kanisani. Ulimpeleka wapi?
Kwa mtangazaji, wewe unataka nini sasa hapa?
Tunarudi tu.
Haki anahoji sana.
Ulimpeleka wapi?
Mimi najua mwenyewe nilipolifanya hilo jambo mpaka kapoa, kanyamaza kimya. Sababu mwenyewe pia nimepitia hayo mateso na nikaamua sasa hivi kuishi maisha ninayotaka mimi.
Kwa hiyo unataka kuambia nini watazamaji sasa kwa hiki kinachoendelea kati yako wewe na Mama Hasani? Watu tuamini nini? Kuna jipya linakuja au ni kweli mipango ya biashara ipo mmeipanga?
Sisi tuna mipango ya biashara.
Mipango ya biashara. Ni biashara gani mnaweza mkaifanya? Labda kuna mtazamaji pia anaweza kuwa na uzoefu wa hiyo biashara, anaweza akawapa hata ushauri pia.
Ni siri yetu kwanza mpaka
Kwanza sisi tuna mambo ya biashara. Mimi nimefanya biashara tokea zamani hapo. Kwa hiyo Mama Hasani yeye sasa hivi nimemweka kama msaidizi wangu. Kwa hiyo anataka kutushauri. Anaweza tu kushauri tu, sisi tunataka tufanye biashara na tuna mipango ya kufanya biashara. Labda anaweza kusema mimi naona bora mfanye biashara fulani, inaweza ikafaa pia, anaweza ni ushauri pia huo.